ODM ya kwamba Mheshimiwa Gavana wa Siaya James Orengo wakili anasema ya kwamba Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga hatoshi, ya kwamba Mheshimiwa James Bob Orengo akisema ya kwamba Oburu Odinga hatoshi, wote wanafanana, ya kwamba Orengo pia anaenda nyumbani, ashajua ya kwamba anaenda nyumbani. Oburu pia hataki seneta kwa sababu Oburu pia anajua anamaliza tamu yake ya mwisho, so wote wanaenda nyumbani. Na mimi ningependa kuambia James Orengo kitu kimoja. Hata leo ukikabidhiwa ODM, hakuna lolote unaweza fanya kwa ndani ya ODM kwa sababu number one, hauna sera ya kujenga hiyo ODM. Number two, chama inahitaji ufadhili. Hamuna hela ya kutosha kufadhili nini chama. Watu wanapiga kelele. Sasa ODM ina control watu wawili. Inakontroliwa na William Ruto na inakontroliwa na Sultan Ali Hassan Joho. Watu wana control ODM. Kisa na maana ya kwamba ulisikia Joho akisema ya kwamba siku ya matanga ya Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba ukijaribu kuwaza ya kwamba unataka kuharibu ODM unatolewa. Sifuna hajatolewa, hajatolewa. Si ameenda. Hiyo ni matamshi ya nani? Ali Hassan Joho. Na watu ambao wanafikiria kwamba ODM itaisha. Ile siku utaona Simba Arati amefunga virago. Joho amefunga virago. Ledama amefunga virago. Sasa munawe, mjue ODM imeisha. Kila mtu anaenda tasha yake inaisha. But kama Ali Hassan Joho bado yuko na bado hajasema kwamba anama kwa ODM, ODM itakuwa Msabu 38 constituency Coast Region ataleta na ODM. Mahali ambapo kuna wasiwasi ni Luo Nyanza kwa sababu wenye wako pale ni Bongolala, hawafanyi kazi. So hakuna, ni ngumu sana kurudisha Bongolala.
Aiso kiboyanyo wa.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Twende Western the same, Bongolala. Hakuna kitu wanafanya.
Yani kabisa.
So iwapo watapea tiketi ya ODM kwa lazima, for example, Gavana Barasa wakidhubutu kumpea tiketi ya ODM, hiyo imechomeka. Hiyo anaenda nyumbani. Same na Orengo imechomeka. Same na Wanga imechomeka. Same na Otuoma imechomeka. Same na gavana wa nini Ochilo Ayacko itakuwa imechomeka, wote nyumbani. Kwa sababu my friend Gladys Wanga ni nyumbani, ndugu yangu nywele sauce. Anaenda. Anaenda, hii ndio reason. Angalia 2022 His Excellency Raila Odinga alimkalisha Magwanga zaidi kikao mara 4 akimbembeleza ili Magwanga amsupport huyu mama. Magwanga juzi amejiuzulu. Atapata kura wapi?
Swali.
Hiyo kura atapata wapi? Ndugu yangu, Homa Bay kuna zaidi ya constituency 3. Ikikushikilia we ni governor. Na tayari wao mahali Magwanga anatoka hako ndani. Ndugu zangu, huwezi pinga Karachuonyo then unafikiria kwamba utatawala. Ni ngumu sana.
Mr. Speaker, swali Mr.
Omosh, what is your point of order?
Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, member mwenye uko floor ni mtu wa Jubilee. Mtoto wa Mama Ngina Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi ni mtu wa ODM. Gladys Wanga ni wa ODM. So ningependa kunyenyekevu kuambia member wa Jubilee kwa Jubilee. Achana ODM kabisa. Sana mama.
Yeye chambua siasa. We.
Unajua MCA ya Lower Karen hajawahi kubali kitu kimoja, ya kwamba ODM na Uhuru Kenyatta ni kitu kimoja, Jubilee na UDA ni kitu kimoja, UDA na Wiper na ODM ni kitu kimoja.
Uriembo. Ah.
Itofauti tu ni nyani ndio amebadilisha msitu. Ni kitu kimoja.
His Excellency.
Ni kitu kimoja tu, my friend, kwa sababu saa hii mnasema kwamba mimi ni kwa Jubilee sijakataa, but who Jubilee?
Kwa tuye kirungu ba.
My younger brother, my elder brother. Uhuru Kenyatta na marehemu Raila Odinga. Juzi akizikwa dada ya Mheshimiwa Raila Odinga, Ruth Odinga, my elder brother, my sister brother. Nani? Anaitwa Uhuru Kenyatta. So Uhuru Kenyatta na William Ruto, my former boss, my current boss. So wewe unapinga Jubilee, una support ODM, wewe si umechanganyikiwa? Tengeneza chama yako binafsi. Nitakuwa nakuja kwa hiyo chama yako.
Aiso kiboyanyo wa.
But una support ODM na mimi na support Jubilee. Then unanichukua kwa mimi na ndugu yako. My friend, hujui kitu anafanya.
ODM na Jubilee ni kitu kimoja, ijapokuwa Wanga ndiye juu ya ODM na Jubilee ni kitu kimoja, kwa sababu amekuja juzi.
Hey.
Umesikia Joho akisema ODM na Jubilee? Hawezi, anafahamu ya kwamba baadhi ya pesa ODM inamiliki imetoka kwa Uhuru Kenyatta, anajua. Na saa hii hata baadhi ya pesa inamilikiwa na ODM imetoka kwa nani? His Excellency Rais William Ruto. Si mtengeneze chama yenu mpe Ruto na Uhuru Kenyatta ODM. Mtengeneze yenu ambao mtake Jubilee. Ndugu zangu, tuache kudanganywa. Hizi chama huwezi toa Uhuru Kenyatta kwa ODM, huwezi. Hii nasema. Huwezi toa William Ruto kwa ODM, huwezi. Huwezi hata uruke juu uende, huwezi. Wata control kwa sababu wao ni fonda. Wao ndio walitengeneza. Hata pesa ilinunuliwa kwa kina Kitubu Manyara, nani alitoa? Wewe unajua? Wako na share. Ndugu zangu, mimi siasa ambayo Gladys Wanga anafanya ni siasa ya umaskini, siasa ya hooliganism, siasa ya cartelism, siasa ya thugs and jenga Homa Bay. Na hiyo ndio amefanya Magwanga ameresign kwa sababu yeye ni mwanamke na amekuwa thugs. Thugs jenga Homa Bay. Ndio maana nasema ODM kama wanataka ku maintain vitu zao ya governorship, nasema Ochilo Ayacko akipewa ticket ya ODM, hesabu hiyo naenda kuhakikisha naye jiko. Homa Bay akipewa Wanga, jiko direct. Siaya the same, hiyo hiyo. Twende Kakamega the same. Twende Busia the same. Watachomeka wakifanya nini? Wakienda. Kwa sababu gani? Hakuna agenda ambao wanahusia sisi wananchi. Is a thugs. Kwani ni uongo? Watu wangapi uje mama akisema si alisema atafuga rasta. Alikuwa anafugia nani rasta? Ama yeye hakusema atafuga rasta kupe wengine wamjue. So mimi nataka kuambia jamii yetu Western Region ya kwamba lazima tukae makini. Muda ameuliza kwamba nani atoa William Ruto. Sasa mimi pia na akili zangu nimeamuka asubuhi napanga foleni, anachagua Kalonzo atoe William Ruto. Siasa wadhani kwa sababu Kalonzo ni Ruto, anakula pesa kwa Ruto. At mimi siwe nimeamuka asubuhi unataka kupanga foleni ya kwamba unaenda kwa ballot box ati unataka kuchagua. My friend, tuache nini ukosefu ya akili. Saa hii mimi nilikuwa kwa gari natembea. But ile siku nakitembea aliungana na nimeona amefanya rally tatu na Gachagua, nilishuka kwa hiyo gari kitambo, nimeacha gari kwa stage.
Ah.
Kwa sababu hakuna kitu kipya. Natembea niletea yeye na Gachagua, hakuna. The same same guy ndiye alikuwa anatukulisha hapa tear gas.
Ochiethore.
Sasa ni nini natembea nataka kufanya?
Wayo were gi lak.
Mimi nataka kuambia governor, ulikuwa na malengo ya kusaidia Western Region.
Lebe.
But siasa ambayo unatuambia sasa umeshikana na Gachagua, nini watapata kwa Gachagua? The same man ambaye anatusumbua kama ni deputy president ndio kanatembea na shikana. Then Mulia pia anasema amepata baba. Bado hatuna baba Western. Hatuna ndugu yangu. Hatuna. Tunataka kiongozi ambaye anasimama independent kama Raila Odinga. Raila aliresign kwa nini kwa Ford Kenya, akatengeneza chama yake. Why natembea nakuja then anadanganywa arudi tena kwa kuungana na Gachagua.
Ai.
Gachagua ambaye ni thugs ambaye anajulikana ni thugs.
Ochiethore kara. Awayo.
Then Ford tena natembea ninaenda wapi? Afadhali Ruto aende 10 tutengeneze serikali mbele huko.
Ochiethore.
Hakuna difference ya William Ruto na huyu thugs anatoka Mlima Kenya.
Mano mjuku mano miya heri.
Gachagua ni thugs na hii ninarudia.
Adire wacho adira mama.
So mwanasiasa yoyote Matiang'i umeungana na Gachagua, my friend, saa 12 mnaenda kuosha vyombo kwa nyumba zenu.
Kwerna tembea.
Hatuwezi chagua ati sasa, my friend, hizo ni nonsense, hatuwezi fanya.
Mane mujuku. Rais.
Hatuwezi tolerate.
Wuo.
Natembea Matiang'i, kama unataka wale vijana na wananchi walikuwa mwanaamini, mshuke kwa gari ya DCP. Mtu ambaye ameenda juzi Nyanza anatukana Simba Arati ni mama yake. Yeye ako na mama yake muuaji. Anatukana Simba Arati. Simba Arati ambaye ni kiongozi ambaye amefanya, amekuwa governor, ametengeneza Kisii. Tax ambaye anatoka Mlima Kenya anatuambia ati nimekuja ni mama yako. Juzi jana alikuwa na Nakuru. Anatukana pia mama Susan Kihika. Gachagua is a terrorist. Gachagua ni thugs, militia. Na mimi siwezi ungana na kina militia. So natembea kiungana na militia, iwendi kaa yeye pia ni militia. Asante sana, Mungu abariki.
Bwana wako nataka ile nataka hii kitu. 4 minutes on dot. Anatembea Sorry.
Rais. Ochiethore omera.
Kironende.
Biashara ni
Haya, asante.